Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi nichangie hoja hii iliyopo mbele yetu. Nianze na pongezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi kubwa anayofanya ya kutambua utalii.
Oda, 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 oda ndani ya Bunge, oda.
Mheshimiwa Mwenyekiti, shida kubwa iliyopo sasa hivi ni jinsi gani Rais alivyojipanga na kuhakikisha kwamba sasa utalii unakuwa katika nchi yetu. Ndani ya miaka 5 amefanya kazi kubwa sana. La kwanza amenunua ndege. Hizi ndege kununuliwa kwake maana yake zinaporuka nje ya nchi zinatangaza tayari Tanzania ni kitu gani. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri Dr. Hamisi Kigwangalla kwa kazi nzuri anayoifanya. Lakini wakati huo huo nimpe pole kubwa sana kwa sababu kipindi kile baada ya kumaliza bajeti ya mwaka jana 2018 alipata ajali mbaya sana. Hatukutegemea tena kwamba leo atasimama na kuisoma tena hotuba yake ya bajeti. Yote hayo ni kwa sababu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu, leo kamrejesha tena ndani ya Bunge. Lakini yote hiyo inatokana na jinsi anavyojituma kwa Watanzania. Amesema Mheshimiwa Catherine amezunguka Tanzania nzima kuona kero ambazo zilikuwepo kwa muda mrefu na miaka mingi ambazo zilikuwa zinawagusa Watanzania. Nimpongeze sana na nimpe pole sana. Lakini pia nimpongeze naibu waziri Mheshimiwa Kanyasu kwa kazi nzuri anayofanya akimsaidia waziri. Hata alipokuwa anaumwa alifanya kazi nzuri, lakini pia ushirikiano wake ni mzuri. Lakini pia nimpongeze katibu mkuu na watendaji wote wa wizara hii kwa kazi nzuri wanayofanya na ushirikiano wanaompa Mheshimiwa Waziri. Lakini nipongeze bodi ya utalii. Bodi ya utalii kwa sasa inafanya kazi. Bodi ya utalii sasa imesimama. Niwapongeze sana kwa sababu Mheshimiwa Jaji na timu yake yote wanafanya kazi nzuri sana ya kuitangaza na kuisimamia utalii kwa ujumla. Hivi karibuni tumeona watalii ambao walifika kutoka China, lakini tumeona mambo makubwa walioyafanya. Kwa hiyo mimi niendelee kuwapongeza kwamba Tanzania sasa inapaa kwa hali ya juu. Baada ya pongezi hizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze sasa kuchangia mkoa wangu wa Tabora. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati nachangia Wizara ya Viwanda na Biashara nilitoa tahadhari na leo natoa tahadhari kwa sababu haya ninayoyachangia nachangia kwa waziri, sichangii kama Hamisi Kigwangalla, nachangia kama waziri wa Maliasili na Utalii. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tabora kuna vivutio vingi sana vya utalii ambavyo nchi hii ya Tanzania ikitaka kufuatilia vivutio vya Tabora na sababu yake ni kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tabora kuna njia kubwa ya utumwa ambayo ilikuwa inatoka Tabora kwenda Kigoma. Watumwa wale walikuwa wanapita njia ile, lakini nimeomba katika miaka yote hii kwamba hii njia ifanyiwe utafiti ili iweze kuboreshwa na watalii wapite waone jinsi gani watumwa walivyokuwa wanasafirishwa. Lakini pia Tabora kuna njia ya watumwa ambao ilikuwa inapita chini kwa chini kupitia boma kubwa inakwenda railway station ili wasiwatoroke. Kwa hiyo bado vivutio vikubwa sana viko pale. Wabunge wote wa Tabora, kila anayesimama mtu lazima azungumzie habari ya utalii wa Tabora. Lakini jingine, kuna boma kubwa la Ujerumani ambako liko pale. Kwa hiyo hakuna sababu ya kutokuwaleta Wajerumani Tabora ili waone vizazi vyao, karne zao walifanya nini, kwani historia ambayo itatembea. Lakini pia kuna maboma makubwa ambayo yaliachwa na machifu. Tabora ilikuwa inaongoza kwa machifu. Tabora ndio kazi ambayo walikuwa wanafanya na mpaka wakasaidia kusitisha swala zima la utumwa. Kwa hiyo historia ambayo iko pale, Mheshimiwa Mwenyekiti, Waziri, mimi ni kuombe. Lakini si hilo tu, pia tuna Ugala Reserve ambayo iko pale inasaidia pia, ukiwatoa watalii kwenye mambo ya historia unawapeleka sasa kwenye utalii ambako wanaenda kupumzika. Lakini wakati napitia vitabu hivi nishukuru kwamba wizara imetambua Nimeangalia kwenye ukurasa 69 na 70 ambayo kweli imetambua kwamba kuna vitu vya namna hiyo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, bado naombi, hakuna barabara zinazounganisha kutoka pale Kwihala kwenda kwenye maboma ambayo yapo njia za watemi, hakuna. Kwa niombe basi serikali, wizara yako itusaidie kuhakikisha kwamba kuna barabara za lami zinajengwa kwenda Ugara kupitia kutoka Urambo kwenda Ugara, lakini pia ijengwe barabara hata kama kwa changarawe kutoka pale Kwihala kwenda kwenye maboma yale ambayo nasema ambayo kwenye watumwa waliweza kufikia pale, lakini pia na Waarabu na Stanley na Livingstone walikutana pale. Kwa hiyo kuna historia kubwa sana kama wataboresha, lakini pia hata katika ukarabati nimeona pale haipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna historia ya uhuru. Hii historia ya uhuru, wakati nauliza swali langu namba mia ngapi huko wiki iliyopita, walisema kwamba inakwenda Wizara ya Utamaduni, lakini ni vizuri pia hata Wizara ya Maliasili na Utalii ikaeleza historia ya Baba wa Taifa, ikaeleza karata tatu zilipatikanaje, ikaeleza uhuru, kwa sababu kuna utalii wa ndani. Watu wengine wanasoma tu kwenye vitabu, lakini Tabora bado ipo. Kuna watu ambao wamesoma Tabora. Tabora Waingereza waliitambua na ikawa na shule nzuri. Kuna watu waliosoma Tabora Boys, wamesoma Tabora Girls. Kwa hiyo historia yake bado ikipangwa vizuri, utalii unaweza ukafanikisha. Lakini si hilo tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala zima ambalo nilitaka niliongelee la TAWA. Wakati na nimeuliza swali langu hapa naibu waziri, nilimuuliza kuhusu bodi ya TAWA haijakabidhiwa mpaka hivi leo, tangu kauli ya waziri alivyotoa naibu waziri kwamba sasa mkoa iwakabidhi. Sasa hivi TAWA ina mipango mizuri, lakini haiwezi kufanya kazi, haina meno. Na siku hiyo niliomba sana kwa mheshimiwa naibu waziri kwamba hebu kwa nini utaratibu huu haufuatwi? Kama wizara imetoa amri au imetoa maelekezo, imetoa waraka kwamba sasa bodi ile ianze kufanya kazi. Hakuna kazi inayofanyika kwenye game reserve, hakuna kazi inayofanyika kwenye zoo ya Tabora Manispaa, hakuna chochote kinachofanyika kwa sasa, kwa sababu hawana meno. Sasa nataka nipate majibu, vinginevyo hapa tena ndio itakuwa tabu. Nipate majibu, kwa nini mpaka sasa bodi hiyo haijapewa nafasi ya kufanya kazi, na kwa nini hawajahamisha kuwapa madaraka kutoka mkoani kwenda kwenye bodi hiyo ambayo ni ya TAWA. Mpaka sasa hawajapewa kitu chochote na bado makabidhiano hayajafanya. Hii figisu figisu inatoka wapi? Lakini jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka kuchangia kuhusu chuo cha nyuki hapa. Sasa leo napongeza, niipongeze sana wizara hii na hasa niwapongeze kwa kazi nzuri wanayofanya, kwa sababu sasa kuna mabadiliko ya chuo cha nyuki. Yale mahitaji ambayo yalikuwa yanahitajika kwa kweli, angalau serikali imefanya kazi nzuri na imetambua. Sasa kwa kuwa kinakwenda chuo rasmi sasa cha kufuga malikia wa nyuki, ni vyema sasa niombe serikali iongeze fedha na fedha zipelekwe kwa wakati. Lakini ombi langu kwa chuo cha nyuki, kuna uzio ambao walitoa ahadi kwamba utajengwa. Niombe sasa fedha ziende kwa wakati ili ule uzio ujengwe, kwa sababu wananchi wanasogea, na wakisogea wananchi kuwatoa ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo mimi niombe Wizara ya Maliasili, nikuombe sana Mheshimiwa Kigwangalla, hebu liangalie hii mipaka, kwa sababu kuna chuo cha ardhi ambacho kiko pembeni, kuna shule ya msingi. Kwa hiyo tusipoziba uzio, tusipoweka mipaka ya uhakika, ina maana usema tutakuja kuwaondoa wale kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo mimi niombe, msisitizo wangu ni huo kwamba bodi ipewe meno ya kufanya kazi, kwa sababu hata kama ina mipango ya kufanya kazi haitafanyika, kwa sababu tunakwenda kwa utaratibu na tunakwenda kwa sheria. Sasa kama ni sheria, basi mimi utakapokuja hapa kumalizia kutoa majibu, nipate jibu sahihi, lini bodi ya TAWA itapewa meno ya kufanyia kazi au itakabidhiwa rasmi ili waweze kufanya kazi hiyo.
Ya pili.
Lakini
Asante kwa mchango mzuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.